Sasa wakati huu basi, msikilizaji, niruhusu kwa japo kwa njia ya mafunzo nikupatie mafunzo ambayo yatakusaidia wewe kusonga mbele kwenye hatua yako ya maisha. Biashara 25 ambazo unaweza kufanya popote na utapata matokeo makubwa. Kitu cha kwanza, hadi sasa una biashara ya kufanya. Angalia kulingana na eneo lako, unaweza kufanya biashara ipi kati ya biashara hizi ambazo katika nafasi hii. Biashara ya kwanza ni biashara ya chakula. Biashara ya chakula. Watu wengi wanapenda sana chips, wanapenda sana vibanzi, wanapenda sana mishikaki, wanapenda sana sharubati ama juice ukipenda, wanapenda sana kahawa, wanapenda sana mamalishe na kadhalika. Watu wengi wapo busy sana, hawana muda na kupika. Kila mtu lazima ale, hivyo hii ni biashara ya uhakika sana. Ya. Lazima watu watakula. Ya. Maadamu ungali unaishi utakula. Sasa hii ni biashara ambayo unaweza angalia kwa macho na darubini lako na unaweza fanya hii biashara. Kitu cha pili kwamba biashara ya vinywaji, maji, napata soda, juisi, wenyewe wanasema sharubati, energy drinks na kadhalika. Watu hupata kiu muda wote, hasa joto likiwa kali. Mauzo ni ya haraka na mzunguko ni mkubwa. Watu lazima wanye soda, wanye maji, wanye sharubati ama juisi ukipenda, energy drinks hizi watu lazima watakunywa. Kwa hivyo hii ni biashara ambayo unaweza kuiangalia kwa jicho la pili ama la tatu. Biashara ya nguo ama fashion. Nguo za mitumba, nguo mpya kutoka Uchina ama Turkey ama Uturuki ukipenda. Sherehe ni nyingi sana na unaweza kuuza hizi nguo hata kwenye online na duka za Gikomba ama Tanzania Kariakoo ama kuna ile soko kubwa la Uganda na maeneo mengine ambao mnatupata jamani. Na ndio maana kila wakati huwa tunawaeleza kwamba tuleteeni biashara. Fikiria wazo alafu welete tukutengenezee maudhui ambayo yatasambaa. Yani tutakutengenezea video ambazo zinaweza sambaa kuonyesha kwamba biashara yako iko mahali fulani. Unatulipa kwa kazi yetu ya wanahabari, kwa kazi yetu ya kutangaza biashara yako, na wewe unapata wateja, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho tuko hapo kufanya. Lakini sasa tunakufungua macho mpaka tunakueleza mpaka vile unaweza fanya. Wewe lete biashara yako, kuwa na wazo lako la biashara ya nguo, labda ni biashara ya chakula, ni biashara ya vinywaji, ni biashara labda ya chochote kile. Wewe lete biashara yako tu na utulipe na sisi tukutangazie, ukue mahali ambapo uko very stationary, watu watakuja. Biashara huanza namna hiyo. We are here to impact you, we are here to empower you, we are here to inspire you. That's what God brought us to do. And ni kitu ambacho Mungu ndio unasema kwamba kusudi lako ni lipi. Kuna biashara ambayo ni aina, msikilizaji, ambayo ni biashara ya simu na vifaa vyake. Simu, charger, earphones, power banks, cover, screen protectors na kadhalika. Wewe uko na hiyo biashara ama uko na wazo, wewe anza biashara, kuwa mahali ambapo watu watakupata, ambao wanaweza kukupata, alafu baadaye wewe lete biashara tukutangazie. Yeah, simu ni lazima kwa kila mtu. Vifaa hivi vinauzika kila siku. Wewe ukianzisha, alafu wewe lete tu tukutangazie kwenye website yetu, tukutangazie kwenye redio hii, tukutangazie kwenye majukwaa yote ambayo tunaweza kufika kukutangazia. That's how business grow. Yeah? Yani tunakueleza mpaka vile unaweza fanya upate nafasi ya kuweza kutengeneza empire yako. Lakini bado watu hapana, hii ni hapana. Biashara haiwezi fanyika kwa njia ambayo unataka ya kimataifa kama wewe huwezi kuwa na nafasi ya kuweza kuipackage kwa njia hiyo. Ndio maana tuko hapa kwa ajili yako. Namba 5, biashara ya spare parts. Una duka lako la spare parts, vifaa vya pikipiki, bajaji na magari. Yaani wewe leta hiyo biashara tukutangazie. Ya, unafikiri watu walianza namna gani? Ni namna hiyo tu, namna hiyo. Unanikuna mimi nakukuna. Ya, yani mchezo ndio wa mjini ndio namna hiyo. Ya, unanipiga jeki na kupiga jeki. Wewe uko na biashara ya spare part ya pikipiki, una biashara ya bajaji, una biashara ya magari. Wewe leta hiyo biashara tukutangazie, tukupakejie kwenye majukwaa. Ndio maana tunasema kwamba ndio safari ya unataka kuwa milionea, lakini safari ya kuwa milionea unafikiria kijiji. Ya? Sasa ukiuzia watu wawili hapo, wewe umepata chakula cha siku. Lakini ukitaka kukua mtu ambaye utafanya biashara ambayo ni ya kimataifa, you have to advertise your business.
Ya vyombo vya usafiri ni vingi sana. Anzisha hii biashara, tuletee matangazo. Vyombo vya usafiri ni vingi sana kila sehemu, hivyo sehemu ya spare parts ni fursa kubwa sana. Namba 6 ni biashara ya furniture ndogo ndogo hizi, ya meza, labda ni kabati la ndogo hizi, vitanda na sofa. Wewe ni mtu ambaye unafanya hiyo biashara ya wewe, mbona usilete kwamba useme unataka mnitangazie hii, wewe si tukuje pale tupige hiyo picha ya meza yako umetengeneza vizuri, kabati lako umetengeneza vizuri, vitanda na kadhalika, sofa, wewe tukutangazie na unatulipa kwenye advertisement, na wewe unapata nafasi yako ya kuweza kujulikana. Watu wengi huanza maisha, mahitaji ni ya vitu hivi yapo kila siku. Watu wanaanza maisha. Ya, hata leo hii kuna mtu anaanza maisha. Ya, namba 7, biashara ya vitu ambayo ni used. Labda ni friji, ni TV, ni sofa, magari au vifaa vya ndani. Wewe umeanzisha hiyo biashara ama una hiyo wazo. Mimi nakupatia tu mawaidha. Wewe anzisha hiyo biashara, utuite tuambie bwana tunataka bwana mtangazie hii biashara. Niko maeneo fulani. Usikuwe ni mtu ambaye una maeneo. Lazima ukuwe na maeneo ambayo unafanyia kazi yako. Bidhaa za used hizi zinauzika sana kwa sababu ya bei nafuu. Ya? Unaweza fikiria kitu kama hicho. Kitu kingine kwamba biashara ya vipodozi ama urembo. Makeups, ya? Wanawake wanapenda sana kupaka unga za China sana. Hizi skin care hizi, saloon na za urembo na kadhalika. Mimi nakusaidia tu kupata wazo kwa sababu nililetwa duniani kukusaidia kwa mwenye mawazo kama haya. Wakati ambapo umeanzisha hii biashara, tuletee matangazo kwa sababu mimi najua sehemu ambayo nililetwa kufanya. Nitakutangazia. Nitajituma kuona kwamba biashara yako inasimama. Wanawake wengi wanapenda muonekano. Ya, wanawake wanapenda kuonekana. Ukitumia labda ni ulete tukutumie katika majukwaa ambayo tuko ndani, ni TikTok, ni Instagram, utapata wateja. Hauwezi kosa kupata wateja. Utapata wateja. Ya, utapata wateja. Hauwezi kosa kupata wateja. Ya, ni vile tu tuna package mambo yako na vile tuna package, alafu baadaye wewe mwenyewe unapata biashara, watu na wateja watakuja tu. Huduma za usafirishaji, boda boda, bajaji, deliveries hizi hapa kwa njia moja. Biashara ya delivery imekuwa sana kutokana na online orders, ila inahitaji uaminifu mkubwa sana. Unaweza fikiria kuanza kitu cha biashara kama hiyo, biashara ya udalali, ya kuwasaidia watu kupata nyumba, kupata viwanja au magari. Wewe ni dalali na ni dalali ambaye una uaminifu. Mbona usilete biashara tukutangazie? Kila mji kuna fursa ya watu wapya. Udalali ni biashara ya mtandao mkubwa sana. Ya udalali wa kuuza viwanja, ploti, udalali wa nyumba. Yani nazungumza sasa hivi na wale ambao wanauza nyumba, wanauza wanauza maploti, wanauza magari. Tuletee biashara. Tuletee biashara tukumarket, ya biashara ya winga, ya watu wengi hutoka mikoani wakiuliza bidhaa, ukiwaunganisha na maduka ya maeneo ya Kariokor, maeneo ya Gikomba, utapata faida kubwa sana. Wewe unakuwa tu ni uwinga ya kazi yako, unacheza wing, unaunganisha watu, ya unakuwa ni mtu, wewe ni mtu wa kuunganisha watu. Watu wanatoka vijijini hawajui kuna kaje katika jiji la Nairobi, Dar es Salaam, labda ni Kampala na Kigali Rwanda ama Bujumbura. Wewe unakuwa ni mtu wa kuunganisha watu. Uko maeneo ya London, wewe unafanya winga, ya uko pale maeneo ya Washington, unafanya winga, ya watu wanakuja ni wageni, unawaambia bana, hapo ukitembea hapo na hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo unaweza kutuletea tukutangazie jamani. Biashara ya salon, yani salon ya kike au ya kiume ni vifaa na vifaa vyake. Kila mtu anapenda kuwa smart. Saluni ziko na wateja na wa kudumu. Ya, ni vitu ambavyo unaweza fikiria kwenye barabara hiyo. Biashara ya vifaa vya nyumbani, vyombo, mapazia, mashuka, mito na watu kila siku wanapamba nyumba zao. Hii ni biashara yenye mzunguko mkubwa sana. Unaweza fikiria kwenye barabara hiyo, alafu unakuwa nafasi nzuri sana, unatuletea biashara ya kuweza kuadvertise, unaanza tu namna hiyo na baadaye utaonekana kuwa umekubuka. Biashara ya online. Ya biashara ya online. Sasa wewe uko na biashara ambayo unataka kuwa online na hutaki kutuletea matangazo tukutangazie. Ya, tuletee, tutumie TikTok zetu, tutumie WhatsApp yetu, tutumie Facebook zetu, tutumie Instagram zetu kukutangazia bidhaa, YouTube, tuletee, tutakutangazia, tutapackage, tutasema hapa kwenye redio. Ya, hakuna gharama kubwa sana. Ya, wewe lete, tutazungumza katika lugha ya kuweza kuzungumza na kuna kwamba tunakufanyia namna gani ile content yako inakaa nzuri ya kibiashara. Ya, huduma za stationaries na kadhalika. Hiyo ni biashara pia. Photocopy, printing, lamination, binding, shule ya vyuo vipo vingi sana kila sehemu. Hii ni biashara yenye uhakika. Sasa wewe umeanzisha hii biashara, hutaki kuleta biashara tukutangazie. Anzisha hii biashara, tuletee, tukutangazie. Ya, mwisho wa siku utapata kwamba unaanza kukua na kukomaa.
Biashara ya viatu, mitumba, viatu vipya, sports shoes, high heels na sandals na kadhalika ni bidhaa za lazima. Mzunguko wake ni mkubwa sana. Yaani ninaweza kuzungumza mpaka kesho jamani. Ni kwa sababu ni vitu ambavyo vinaviona vinafanyika, lakini watu hawataki kujipackage katika kule kufanya kwa advertise biashara zao. Biashara ya electronics na solars, ya TV, radio, speakers, decoders pamoja na solar equipments. Hii ni inalipa sana. Anzisha hii biashara sasa, na kwa muda watu watakuwa nakutafuta sana, na ufanyie matangazo ya nishati, kwa sababu ya nishati mbadala watu wanakimbia kwenye haya maeneo. Biashara ya vifaa vya ujenzi, yaani watu wanajenga mabati, nondo, tiles, misumari, uko na hardware, unazubaa kuweza kuleta kule tukutangazie biashara yako mabomba, uko na we lete, tutakutangazia. Kwa sababu huwezi jua nani atakuwa anataka kupokea. Mtu ako Marekani anataka kuja kwenye taifa labda la Kenya ama Tanzania ama Uganda, anashindwa atapata wapi hardware nzuri sana. Anatumia mbinu ipi? Atatumia mbinu hii ya redio kwa sababu ametusikia ama kwenye mitandao yetu ametupata, atataka kuja kununua kwenye duka lako na wewe umetangaza. Wacha kujinyima bwana. Wacha kujinyima kupata fursa. Kila sehemu sasa kuna ujenzi. Wateja ni wa jumla na rejareja. Tangaza biashara yako. Tangaza. Anzisha biashara, tangaza. Biashara ya mafunzo ya ushauri, coaching ama consulting. Sasa hivi mimi ninakufunza. Ninakucoach. Ya? Lakini sijaona simu yangu ikilia sema bwana, hey, kaka, umetufunza vizuri sana. Sasa pokea tu hata kunywa maji. Hapana, ama pokea enda kunywa soda ama sharubati. La sijepokea. Lakini haya ni mafunzo ambayo utaniita siku moja. Nitatoa pesa, gharama yangu ndio nifunze watu wenye wamekuja. Na utakuwa mmoja ambao utakuwa umelipia. Sasa hivi unayapokea bure kwa sababu najijenga, ya? Nafanyia inaitwa foundation. Kuna kipindi ambacho watakuwa wanahitaji huu ushauri kwenye mataasisi tofauti. Ndaandaa semina wakati ikifika, wakati wa kuandaa semina, na nasema kwamba sasa jina limekuwa semina, watu wanakuja ukinitafuta na utalipia. Sasa hiyo labda Nairobi, uko na Dar es Salaam, uko na Kampala, uko wapi? Kuna vijana wanafanya biashara wengi wanaotafuta maarifa. Maarifa mimi nakupatia leo kwa sababu ni mwanzo, lakini itafika mahali nitakuwa nauza haya maarifa. Unaweza kutoa mafunzo ya ujasiriamali. Unaweza toa mafunzo ya kompyuta, lugha, unaweza toa mafunzo ya huduma za ushauri, mfano wa kifedha, kisheria, labda ni masoko na kadhalika. Unatoa consultation ile namna kwa coaching namna hiyo. Hii ni biashara inayokuwa sana kwa sababu watu wako tayari kulipia taarifa zitakazowasaidia kufanikiwa. Watu wako tayari kulipia taarifa. Na kwanza lazima uweze kuwa umetengeneza jina. Mwanzo wa foundation ya kutengeneza jina unagharimika. Unatumia muda wako mwingi. Baada ya jina kukua, mimi nakueleza kwamba kwa kifupi hii biashara nitakuwa natafutwa na mataasisi tofauti na maeneo tofauti kuweza kutoa coaching ama consulting ama ushauri, na nitakuwa na si ya bure, kulipiwa. Ya, itakuwa inalipa. Sasa ni wakati ambapo sasa hivi ni wakati ambapo mwana bado anatembea na kupatia kwa sababu ndio namna hiyo, kwa sababu inabidi. Ya, kuna biashara ya mafuta ya kupikia ama nafaka. Uza mafuta ya kupikia, labda ni mchele, maharagwe, unga na ngano na mahindi. Wewe umejiweka tu, wewe ni kazi yako ni kuuza mafuta ya kupikia. Hautaki mambo mengi. Wewe umeweka tu pale kibuyu chako unauza mafuta ya kupikia. Hizi ni bidhaa za lazima, zinauzika kila siku bila kukosa wateja. Ya, kuna biashara nyingine ambayo labda ni biashara ya miamala ya simu. Kila sehemu watu lazima watoe pesa ya kutuma. Ya, unaona kwamba kuna maempesa nyingi sijui nini hapo hivyo. Hiyo ni miamala tu ya simu. Weka eneo lenye msongamano wa watu. Watu wako wengi, weka pale. Wacha kuweka simu miamala kwenye maeneo ambapo watu hawatoi pesa na kutuma pesa. Weka penye watu wako wengi. Ya, alafu tuletee biashara tukutangazie. Don't be mean kwa kutofikiria. Biashara hii unaweza kuweka aina ya miamala ambayo ni pendwa sana kulingana na watu husika. Kitu ambacho unaweza kufanya vile vile ni biashara ya ufugaji. Biashara ya ufugaji, watu wanafuga kuku, watu wanafuga ng'ombe, watu wanafuga mifugo mingine, utapata pesa. Mifugo inalipa kwa sasa. Biashara hii, biashara ya mifugo inalipa, ya, inalipa. Biashara ya usafi ama dry cleaners. Nilizungumzia jana kuhusu mambo ya dry cleaners. Watu wapo busy sana. Weka ofisi ya kufua nguo, tuletee hiyo biashara tukutangazie. Wacha kujinyima. Najua watu wanaogopa kutangaza biashara wakisema hey, bana nitatangaza biashara sasa nilipe pesa kwenye matangazo. Wewe kwenye msingi wako unapoanza biashara wekeza kwenye matangazo. Sasa hivi unaona nawekeza kwenye inaitwa content, kukupatia content ili wakati ambapo itafika ikianza kulipa, tutakuwa tunasumbuka sana kusema kwamba hey, tutumie pesa tunataka kununua transmitter. Tutakuwa tunafanya kazi bila hata kukueleza hiyo. Tutakuwa hata tunakuja tunakujengea kitu ambacho kinatakikana pale kijijini mwako, tunarudisha kama ni shade, tunarudisha kwenye society. Lakini kwa sasa tunahitaji usaidizi kwa sababu tuwafikie watu. Biashara ipo.
Yani watu wako very busy. Biashara ya mikopo ya fedha, microfinance. Microfinance, ndio unaona kwamba microfinance inaanza kidogo zinakuwa benki. Hii biashara ni nzuri sana. Fikiria wazo outside the box. Watu wengi wanataka mitaji ya kuanzisha biashara, ya kukuza biashara zao. Wateja ni wengi mtaani. Wateja ni wengi sana msikilizaji. Ninaweza zungumza mpaka kesho kwa sababu nataka kukuempower na kukuinspire. Biashara ya ufundi. Ya kuwa fundi bomba. Acha kuogopa kwenda kushika labda kwenye maliatoni ama msalani. Unaogopa. Hii biashara, kuwa fundi bomba. Nyumba zinahitaji fundi bomba. Nyumba, simu. Ya unaweza kuwa ni fundi wa nyumba, fundi wa simu. Wewe fundi wa nguo. Yaani unajikita kwenye eneo lako, utapiga hela. Ufundi kila siku ni deal. Ufundi kila siku ni deal. Ya kabla haujaanzisha biashara yote, fanya utafiti. Wewe uliitwa hapa duniani kufanya nini? Ili kubainika ili ipi ni changamoto kwenye eneo lako na uweze kuitumia kama fursa. Yaani fursa zipo tu, unaziangalia tu zinapita. Kama kuna vitu vile ambavyo unaweza kuviona na vimepewa na Mungu sana. Ni pesa na vile vile kuna na oxygen. Na pesa ipo, inatembea, inazunguka, inatafuta mtu wa kuweza kuiweka kwa mfuko. Lakini kwanza lazima uweze kuonesha thamani. Thamani yako ni ipi? Sasa wakati wa kujenga thamani yako itakugharimu hata kukosa chochote kwenye mfuko. Isikuume akili, kwa sababu wakati wa kutengeneza thamani yako ni very very important sana. On the foundation. Watu wengi sana ukiwauliza, wengine walianza siasa wakiwa hawana chochote mfuko, wakahangaika, lakini walikuwa wanatengeneza jina, wanalikulia hadi dakika zao za mwisho. Ya? Wanalikulia. Ya? Chukulia kwa mfano, chukulie kapumzike na amani hayati Raila Amolo Odinga. Mahangaiko aliyopitia katika kukuza chama cha ODM. Sasa hivi kimemlisha hadi kwenye kaburi lake, kimemwandalia mazishi. Kimemtengenezea fursa. Yaani kimempeleka. Na hata sio yeye peke yake. Watoto wake hawezi kukua ati wanaumia tena. Yaani watoto wake hawezi kuwa wanaumia tena. Kuna vile watajipenye penya katika maeneo hata kuandikwa kwenye serikali. Why? Kwa sababu jina limetengenezwa. Haliwezi kutengenezwa na siku moja. Kuna mahangaiko kwenye foundation. Mke wake alipoteza kazi kwa sababu yeye akiwa amehukumiwa jela. Alipoteza kazi mara ya kwanza bila sababu, akafukuzwa kazi, akafukuzwa mara ya pili tena. Kuna gharama lazima italipiwa kabla hujafika kwenye starehe ambayo unahitaji. Kuna gharama ambayo lazima utalipia. Kuna maeneo ambayo lazima utalipia gharama, na sio rahisi. Wakati unalipia gharama, utalipia kwa uchungu sana. Ndio wakati ambapo unaenda kivulini kula, unakula ukijua kwamba kuna wakati ambapo uliumia. Wewe unatamani kuanza ipi? Ya? Na labda nikimalizia ni kwamba najua wanaume wengi mimi hupenda kuwasaidia sana. Ya. Napenda kuwasaidia wanaume kwa sababu nawapenda. Ya. Wanaume napenda kuwasaidia sana. Kuna vitu ambavyo mimi hupenda kuvizungumzia. Mwanaume, kitu cha kwanza ni kuna vitu ambavyo ni 5 M's ambazo wanaume unafaa uweze kuwa nayo. 5 M's. Kitu cha kwanza ni mdomo wako huyo. Mimi hupenda kusema sana. A closed mouth is a closed destiny. Wewe bisha tu mlango, uliza. Wakatai kufungulia ni sawa. Lakini uliza. Usiwe mtu wa kunyamaza. Speak. As a man you have to speak. Speak with kindness. Speak with integrity. Speak with thoughtfulness. To avoid saying things. Unakuwa mtu ambao unatoa ushauri ambao tunasema kwamba na ushauri. Zungumza bwana. Wacha kuwa mtu ambao unajihurumia, unakosa kuzungumza, uko na mdomo. Wewe si bubu. Zungumza. Kitu cha pili, mind yako, cultivate your mind. Ya, hapa kwenye ubongo wako wacha ukue ni kama womb yako inazalisha fikra kila siku. Fikra za kila siku ambazo zinaweza kutoa. Cultivate a positive mindset and commit to lifelong learning. Yeah, staying present instead of getting carried away by negative thoughts. Mind yako usikubali kitu kikaingia ndani ambacho kinaweza kucorrupt mind yako. Kwa sababu watu wengi sana wameacha mind yao imekuwa ni kama boma ambalo halina fence. Unapata mind kila kitu inaingia ndani, alafu baadaye hizo vitu vinaingia ndani, vitu ni negative vina corrupt your mind. Hauwezi kufikiria vitu ambavyo ni very positive. Kitu chako ni mood. Maintain emotional balance. Yeah, unakuwa na resilience by focusing on the positive things rather than dwelling on the negative ones. Unakuwa kwenye negative, unakuwa mtu very moody na kadhalika. Mana. Treat others with respect. Wakati ambapo una treat others with respect, hiyo inakukujia tu peke yake. Hizi ni kitu kama courtesy, inakukujia tu. Unakuwa na good manners na inakupatia nafasi ya kuweza kukua na ile nafasi ambayo inakuwa na positive impact kwa vitu ambavyo unavifanya. Yeah? Wanaume ni pesa. Sikudanganyi. Lazima pesa uweze kufikiria unavyoweza kuzipata.
Haziwezi kuja kwa wakati mmoja, zinaweza chukua muda, lakini ukijenga brand yako imesimama sana, pesa zitafuata brand. Wacha kukimbizana na pesa. Pesa ni kama butterfly, inakimbia. Inahitaji uweze kutengeneza gardens na ndio pesa iweze kuja kwenye garden yako. Na haiwezi kuja kwenye garden yako kama wewe unaogopa kukulima. Wewe unakataa kucultivate. Unaogopa kucultivate. Sasa garden inakuwa cultivated, inamwagiwa maji kila siku. Yeah, unakuwa na consistent kwa vitu ambavyo unavifanya. Money, manage your finances wisely unapopata pesa zile, which includes the spending and saving. Wakati mwingine pesa zitakuja, na wakati ambapo zinakuja kwenye peak yako, ukiwa kwenye low yako utafanya aje? Kama wewe unakataa kununua kiwanja, unakataa kurudi darasa kusoma, unakataa kufanya biashara, unakataa kufanya risk, pesa zinakuja zikiondoka, hazikai. Pesa zimejengwa na tabia, ukizifungia hazitakaa, zitatoka. Pesa zimejengwa na tabia ya kutembea tembea. Wacha zikitembea zikapate pesa kile kile yani zinawashwa kufanya fanya kazi. Weka pesa kwenye kazi. The goal is to be financially free. Sio kwamba ati ni nini. So learn kwa kwingine to spend wisely na constantly seek ways to multiply your income wakati ambapo inahitajika. Na ninajua kwamba, wacha nikuongezee kitu kingine. Mwanaume sio ni mtu ambaye anakuwa mtu wa movement. Ya? Huwezi ona kwamba rais kila wakati ametoka ikulu anatembea na tofauti tofauti. Yani kwa mtu ambaye unatulia wakati mwingine. Wakati ambapo unatulia utafikiria vitu vingi sana. Kuna wanaume ambao leo, yani yeye tu mguu na njia Monday to Friday, yeye ako mguu na njia Monday to Saturday, anatembea na anachotembea kufanya huwezi kukiona. Ya? Kwa wakati mwingine unatulia, mwanaume unatulia, unapiga mahesabu yako, unakuwa kwenye mood ya fikra, ya nitafanya vipi kuweza kuondoka, kwa sababu hakuna mwenye anataka kukaa kwa mawe miaka yote jamani. Hakuna ambaye anapenda kukaa kwenye mawe. Mawe yakiweza kumuongelesha. Kila mtu anataka kumove kwenye freedom fulani ya maisha, na anaona kwamba maisha, ana enjoy maisha. Ya? Kwa hivyo hivi vitu ambavyo nimekupatia ni vitu tano, lakini nimekuongezea cha sita, movement. Mwanaume au make movement yote ile. Kwa sababu mwanaume uko mtu ambaye una make movement kushoto kulia, kushoto kulia, umeingia hapo, umetokea pale, ume hapa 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 hivi, uko kwenye relationship hii, umetoka kwenye relationship kwa hii nyingine, hii nyingine, hii nyingine, yani umejicorrupt, hautafaulu sana. Lakini the moment unatulia na kuwa mtu ambaye umejiguard, mdomo wako unajua kusema kwamba hapo nabisha hodi, hapa utaulizia, hapa utabaki umenyamaza. Mind una cultivate mind yako namna gani, unakuwa kwenye mood yako namna gani, maana yako iko namna gani, do you have manners that inakulead kwenye ufanisi, na money yako, mindset yako ya money, na kuna unavyozihandle inakaa namna gani. Ni swala la muda, na kwa sababu mind inakupatia nafasi ya kufikiria na visions zinakuja kupitia nafasi ya kufikiria, na baadaye utapata biashara ambayo unaweza kufanya. Ya, nimetumia muda wangu mfupi sana na mrefu kwa kuweza kuelezea. Ndio maana namna hiyo mimi hupenda kuzungumza, na wakati mwingine nitapata kwamba nishasahau, lakini ni sababu nahitaji uweze kuondoka kwenye hilo eneo ambao uko ndani. Na ukifaulu jamani, tuko hapa, tuletee biashara, tuletee biashara, tuletee biashara. Tuko hapa tunahitaji biashara, ya, tukutangazie biashara. Tuko hapa, you can second us, hata kama una maeneo ambayo yanahitaji tuweze kutoa ushauri. Tuko hapa, tupigie simu tuambie bwana, tuko na kikundi tunahitaji ushauri na watatu, na tunalipia. Sio sasa unajua sasa nianza kwenda field, sihitaji sasa uweze kuniambia sasa umekuja tu ulikuwa unatupatia huko, utalipia wewe na hicho kikundi chenu. Biashara 25 ambazo unaweza ukafanya popote na ukapata matokeo makubwa. Naitwa Cantona Joseph, nashukuru sana kuweza kusikiliza idhaa hii. Imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe kutokea Jumatatu hadi sasa, na nakuomba kwamba simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri atakao tanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 456 1468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Vile vile PayPal yetu, basi kama una uwezo wa kuweza kufika kwa PayPal pale hivi, basi search email hii, search na email cantona.online254@gmail.com. Hiyo ndio email unaweza search naye pale kwenye PayPal, ama enda pale kwa Facebook utafuta link ya PayPal. Fatafata hiyo link, uachilia pale unachoweza kuachilia kwa sababu ya kununua transmitter na station transmitter link itakayotusaidia kurusha matangazo yetu kwa njia ya FM. Kutoka kwangu na kutakia kila laheri kwenye vipindi vyetu vinavyoendelea. Asanteni na kwaheri.